Kuhusu umeme, kila siku wanakuja kuangalia halafu wanaondoka, na ametuwekea maguzo toka tuwekea hii inafika miezi 9 mpaka hii leo hawajapita wala kutujulisha kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba utusaidie na tunakutuma wewe utufikishie huu ujumbe kwa hao wahusika.
Mheshimiwa, malalamiko yangu mimi nalalamika katika huduma ya maji. Kwa nini mpaka leo hapa tulipofikia huduma ya maji katika mtaa wetu haipatikani? Kwa nini mheshimiwa inakuwa hivi? Ukipita Matetema miperani maji mpaka kwenye mipera huko, ukipita Mwakaji maji mpaka kwenye mipera, ukipita Kitope maji mpaka kwenye minazi. Kwa nini petu sisi panakuwa na shida ya maji? Tunategemea maji ya watu binafsi tu. Aje mtu mwenye uwezo wake ajenge, achimbe kisima, tunafanya na maji. Kwa nini maji ya serikali yanakuwa mtata kwetu sie? Tumekosa nini? Wenzetu wanapata neema mbalimbali, sisi kwa tusei neema kwani tunazikosa mheshimiwa.
Lini wanapata maji? Maana wao maji tu shida, si ndio jamani? Kwanza tuko kwa maji, akija wa umeme mtamuuliza lini wanapata maji. Hayo kutafuta bomba, kukaa ofisini, hayo ni utaratibu. Lini wanapata maji na wanayapata kwa chanzo kipi?
Asante mheshimiwa kwa jibu la haraka haraka kwambia lini itakuwa vigumu kidogo, kwa sababu mpaka tuweke line na tujui process za line inaweza zikachukua muda gani.
Chanzo cha maji kwa hapa kinatoa wapi?
Chanzo cha maji tunategemea kuchukua kisima cha Kitope, kwa sababu vipo visima viwili vile, kimoja kinafanya kazi, kimoja bado hakijaanza kufanya kazi. Tunategemea hicho ikianza kufanya kazi na huku maji yataleta.
Kitaanza lini kufanya kazi hicho kisima kilicho?
Kwa hatua iliyokuwepo sasa hivi kishaanza kujengwa kibanda, bado kuwekwa wellhead. Kwa hiyo utakapomaliza wellhead na mimi na huku huduma itafika.
Kwa mpango wenu lini inamaliza wellhead? Mimi maswali yangu yote yana lini, yote lini.
Na kwa jawabu la kuambia lini kweli, kwa sababu wapo watu ambao wanahusiana ule ni mradi. Sasa sijui mradi wao walifikia hatua gani.
Mradi wa nani?
Ras El Hema.
Ni Ras El Hema.
Yeah.
Kapige simu ofisini kwako, njoo mtu wa ZECO ili unipe majibu sasa hivi, lini wanapata maji wananchi wa hapa?
Haya, asante sana kwa taarifa ambayo niloulizia na jawabu nilolipata kwamba vile visima ni vya Ras El Hema na tayari vimeshafikia hatua, lakini kwa bajeti ya fedha ishamaliza. Kwa hivyo tunachosubiriwa sasa hivi hela ziingizwe ili visima vimalize, vikitaka kumaliza na sisi tayari tutaanza.
Zinasubiriwa wapi fedha?
Kutoka serikalini.
Au
Yeah, kutoka serikalini.
Serikalini kwa maana Wizara ya Fedha.
Yeah, ndio.
Ni shilingi ngapi zinazotakiwa?
Ma visima vipo wingi na wilaya kaskazini yote. Sasa bajeti hapo siwezi kujua.
Ngapi?
Siwezi kujua kiasi gani.
Nataka niulize Wizara ya Fedha sasa hivi.
Siwezi kujua kiasi gani kwa sababu kwenye hiyo miradi sisi tunakuwa.
Kaulize ni shilingi ngapi zinazotakiwa kutoka Wizara ya Fedha ili niulize. Sawa.
Haya, naam.
Ukesha uniambie huku kwetu tunahitaji shilingi ngapi?
Haya, sawa, tuulizia.
Ukesha uniambie sasa hivi.
Haya.
Kwa kweli kijiji cha Mwembe Hemari mpaka sasa tumevuta laini kubwa, tukaendelea upande wa huku sasa tumeendelea pale hivi sasa hivi mwezi wa 4 uliopita nyuma tumesimamisha nguzo 36. Hizi nguzo bado hatujazitia waya, lakini kwa sababu tulikuwa tunamalizia Matemwe. Sasa wiki iliyopita tumemaliza Matemwe, kuanzia Jumanne ya wiki hapo inaanza tunakuja kutia waya. Kwa hivyo wananchi wastahamili, kuanzia Jumanne utaona magari yanaanza kutia waya hizo nguzo 36 ambazo tumezisimamisha, na vijiji ambavyo vilikuwa bado havijapata kama tushamgombea ambapo iko mbele huko, tutaendelea kukipima na kuendelea kusimamisha nguzo.
Haya, ngojea kwanza, mimi nisaidie moja tu. Tukiweka huo waya, maana yake wananchi wanaenda kupata umeme hiyo kuanzia wiki ijayo.
Umeme hatopata wiki ijayo, isipokuwa kwa sababu hii kazi ni kubwa, si kazi ndogo.
ambayo itachukua kama mwezi mmoja na nusu mpaka kumalizia. Kwa hivyo tukimaliza hapo ndo watapata umeme.
Ukiacha waya, ni nini chengine ambacho kitakuwa kimetukwaza
hapo? Kwanza, kwa sababu la kwanza tunatia waya nguzo hizi 36 ambazo tumezisimamisha. La pili tunaweka transformer ambacho kwa sababu kipande transformer yetu ambayo tumia sasa hivi iko mbali, iko kule. Kwa hivyo sasa tunaweka nyingine mpya kwa ile kijiji cha Mgombea na hichi Mwembe Hemani.
Mwezi mmoja na nusu ni mwingi. Nini tufanye tupunguze muda? Mwezi mmoja na nusu ni mwingi. Wameshakaa yani toka uhai wao hawajapata umeme. Asubuhi wazee wameniambia na wao wanataka kula malai.
Kwa sababu hii kazi ni kubwa sana, si kazi ndogo, kwa sababu kutia waya nguzo zote, alafu usimamishe nguzo nyingine uelekee huko Mgombea, si kazi ndogo. Kwa hivyo mwezi mmoja na nusu si mdogo.
Nini tukusaidieni kama viongozi na wananchi tulioko huku ili tuweze kumaliza kwa muda jambo hilo?
Kama atakusaidia ni magari ya kubeba hizo nguzo kupeleka
magari ya nguzo. Ule mpango wenu wa magari kwani haukufanikiwa?
Mpaka leo hii bado hazijaja.
Haya, sisi tutatafuta magari ya kuleta hizo nguzo. Tukileta magari ya nguzo ya kubeba nguzo, mtatupunguzia muda gani?
Yaani ukiniletea kesho, mimi kesho nguzo naletea.
Asante. Kesho tunaanza kuleta hizo nguzo zilizobaki. Tumeelewana? Haya. Ndugu yangu, tunakudai umeme, sisi tutakupatia gari kesho. Kamanda wa JKU tuombee gari lako, tutaweka mafuta kesho, tulete nguzo, tutakuwa dhima tumeondoa, wananchi watachimba mashimo, dhima tumeondoa, tutawadai umeme. Sawa.
Kesho gari likifika, wananchi mtaona gari zinakuja nguzo bila tatizo wote.
Lini umeme tunapata? La kwako tumeshatatua, la kwetu lini umeme tunapata?
Umeme mpaka tukimaliza kutia nguzo na waya, umeme unawaka.
Lini? La kwako kesho. La kwako wewe kesho, la kwetu sisi lini?
Baada ya kuwa mwezi mmoja na nusu itarudi nyuma mpaka mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Kwa hiyo itakuwa ni mwezi kasoro kidogo.
Kama mwezi na kidogo.
Wananchi nadhani tumesikia, si ndio? Haya, sisi tutakachokifanya tutatafuta magari mawili au matatu tukabebe nguzo kule Zeko, sawa eh?